Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika kipindi cha Kesha ya Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 9 mwaka 2023. Somo letu leo lina kichwa cha somo kinachosema Mwasisi wa Ukweli. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya 17 na aya ya 17. Neno la Mungu linasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kupitia asili, kupitia njia ya mifano na ishara, kupitia wazee na manabii, Mungu alizungumza na ulimwengu. Masomo yanapaswa kutolewa kwa wanadamu katika lugha ya kibinadamu. Mjumbe wa agano lazima aseme. Sauti yake lazima isikike katika hekalu lake. Kristo lazima aje aseme maneno ambayo yalipaswa yaeleweke kwa wazi na kwa ukamilifu. Yeye aliye mwasisi wa ukweli lazima atenganishe ukweli na takataka za matamshi ya wanadamu yaliyofanya upoteze nguvu yake. Miongoni mwa Wayahudi zilikuwepo roho thabiti, wazaliwa wa ukoo ule mtakatifu ambao kwa njia yao elimu inayomhusu Mungu ilitunzwa. Hawa waliendelea bado kutazamia tumaini na ahadi iliyotolewa kwa baba zao. Waliimarisha imani yao kwa kutafakari juu ya uhakika uliotolewa kwao kupitia kwa Musa. Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 22. Tena walisoma jinsi ambavyo Bwana angempaka mafuta yeye ambaye angepaswa kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Isaya sura ya 61 aya ya kwanza na ya pili. Wanasoma jinsi ambavyo ataweka hukumu duniani, jinsi ambavyo visiwa vitaingojea sheria yake, jinsi ambavyo mataifa wangeijia nuru yake, na wafalme watakavyoletwa katika mwangaza wa kuinuka kwake. Isaya sura ya 42 aya ile ya 4 na Isaya 60 aya ya 3. Maneno ya kifo ya Yakobo yaliwajaza tumaini. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Mwanzo 49 aya ya 10. Nguvu za Israeli zilizokuwa zikipungua zilishuhudia kuwa ujio wa Masihi ulikuwa unakaribia. Unabii wa Danieli ulichora picha ya utawala wake juu ya ufalme ambao ungefuata baada ya falme zote za kidunia. Na nabii alisema, utasimama milele na milele. Danieli 2 aya 44. Wakati ni watu wachache walioelewa asili ya utume wa Kristo, kulikuwepo matarajio pande zote kwa ajili ya mfalme mwenye nguvu ambaye angesimika ufalme wake katika Israeli na ambaye angekuja kama mkombozi wa mataifa. Ukamilifu wa wakati ulikuwa umetimia. Wanadamu wakiwa wameendelea kudidimia kwa zama nyingi za uasi, walihitaji mkombozi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, najua kutofautisha kati ya ukweli na uongo? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha leo. Mungu akubariki.